Atangaza ushiriki wa umma kumng'oa naibu wa rais madarakani huko Kenya. Na taarifa kutoka nchini Kenya, hatimaye spika atangaza ushiriki wa umma kumng'oa naibu rais madarakani. Spika wa bunge la kitaifa la Kenya Moses Wetangula ametangaza ushiriki wa wananchi katika hoja ya kumng'oa madarakani naibu rais Rigathi Gachagua Oktoba 4 mwaka 2024 kutokana na tuhuma za matumizi mabaya ya ofisi. Mchakato huo unafanyika katika kaunti zote 47 na Wetangula amebainisha kuwa shughuli zote za bunge kusitishwa kuanzia Oktoba 3 mwaka 2024 hadi Oktoba 7 mwaka 2024 ili kupokea maoni ya wananchi. Aidha, Rigathi Gachagua atapaswa kujitetea bungeni kwa muda wa saa 2 ifikapo Oktoba 8 mwaka 2024. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye spika wa bunge la kitaifa la Kenya Moses Wetangula ametangaza ushiriki wa wananchi katika hoja za kumng'oa madarakani naibu rais Rigathi Gachagua Oktoba 4 mwaka 2024 kutokana na tuhuma za matumizi mabaya ya ofisi. Tundu Lissu atoa kauli, chukueni fomu mapema, msisubiri tarehe 1 itakula kwenu. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu amezungumza na watiania wa nafasi za uongozi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na kuwataka wachukue fomu mapema kwa kuwa kuchelewa kufanya hivyo kunaweza kuwafanya wapoteze sifa hizo. Semina hiyo iliyofanyika katika kata ya Kawe, Lissu amewataka kutofanya makosa ambayo yatasababisha kupoteza nafasi kwenye uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Novemba mwaka 2024. Kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na TAMISEMI, zoezi la uchukuaji fomu za kugombea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa litafanyika Novemba 1 mwaka 2021. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu amezungumza na watiania wa nafasi za uongozi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na kuwataka wachukue fomu mapema kwa kuwa kuchelewa kufanya hivyo kunaweza kuwafanya wapoteze sifa hizo. Hatimaye Chadema watoa kauli zenye viashiria vya dini sio msimamo wa chama chetu. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa taarifa kuwa kinajitenga na kauli zilizotolewa katika mkutano wa wazee wa chama hicho na waandishi wa habari Zanzibar ambazo zina viashiria vya udini. Katika taarifa hiyo, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema kinajitenga na kauli hizo zenye viashiria vya udini na mamlaka za chama zinafuatilia kiini cha kauli hizo na kuchukua hatua kwa mujibu wa katiba, kanuni na mwongozo wa chama. Ikumbuke Oktoba 1 mwaka 2024 kwenye mkutano wa maadhimisho ya siku ya wazee duniani ulioandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mmoja wa washiriki alitoa kauli, alitaka serikali kujiunga na OIC, Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu, akidai kwa sasa viongozi wengi wa serikali ni wa dini ya Kiislamu. Ni taarifa kutoka huko Zanzibar. Hatimaye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa taarifa kuwa kinajitenga na kauli zilizotolewa katika mkutano wa wazee wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na waandishi wa habari huko Zanzibar ambazo zina viashiria vya udini. Msimamizi wa daycare atuhumiwa kuwanyanyasa watoto kingono. Msimamizi wa kituo cha malezi ya uangalizi watoto daycare Teresia Wambui anashikiliwa kwa siku 21 akichunguzwa afya ya akili baada ya kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za kutumia watoto wadogo kutengeneza video za ngono. Alipofikishwa mahakamani Oktoba 1 mwaka 2024, mahakama iliambiwa kuwa alijaribu kuvunja simu yake ili kuharibu ushahidi, lakini alinyang'anywa na simu hiyo iliwasilishwa mahakamani kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Aidha, watoto waliokuwa katika kituo hicho wamerudishwa nyumbani kwa wazazi wao huku wakiendelea kufanyiwa uchunguzi wa kimatibabu. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye msimamizi wa kituo cha malezi ya uangalizi ya watoto daycare Teresia Wambui anashikiliwa kwa siku 21 akichunguzwa afya ya akili baada ya kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za kuwatumia watoto wadogo kutengeneza video za ngono. Ally Hapi atoa kauli, shukrani ya punda ni mateke. Katibu mkuu wa Umoja wa Wazazi Jumuiya ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Ally Hapi ameeleza kusikitishwa na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kukosa shukrani kwa madai ya kuwa pamoja na mambo mazuri yote yaliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini wameishia kumtukana rais huyu. Akihutubia wananchi wa jimbo la Msalala katika halmashauri ya wilaya Kahama mkoani Shinyanga, Mheshimiwa Ally Hapi amesema shukrani ya punda jamani ni mateke. Wameanza kumzungumza na wanamtukana na kuleta uchochezi, wanataka kutugawa, kuleta machafuko. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amewafanyia wema mkubwa, mkutano wamepewa, ruzuku wamepewa, maandamano ruksa, magereza wametolewa. Hawana shukrani. Nataka niwahakikishie, tusikubali amani yetu tulionayo tukaichezea. Ni taarifa kutoka huko Kahama. Hatimaye katibu mkuu wa Umoja wa Wazazi Jumuiya ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Ally Hapi ameeleza kusitishwa kwake na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kukosa shukrani kwa madai ya kuwa pamoja na mambo mazuri yote yaliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini wameishia kumtukana rais huyo. Aliyebaka bibi wa miaka 79 afungwa miaka 30 jela. Mahakama ya wilaya Momba mkoani Songwe imemhukumu miaka 30 jela Bahati Sing'wale mwenye umri wa miaka 33, mkazi wa kijiji cha Chiwanda wilayani Momba kwa kosa la kumbaka bibi mwenye umri wa miaka 79 na kupelekea bibi huyo kufariki dunia. Mkuu wa mashtaka wilaya Momba Simon Paris amesema Bahati amehukumiwa kwa kifungu cha 131 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kanuni ya adhabu iliyofanywa marekebisho mwaka 2022 baada ya mahakama kuthibitisha pasi na shaka kuwa alitenda kosa hilo Oktoba 9 mwaka 2023 katika kijiji cha Chiwanda na kufikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Oktoba 19 mwaka 2023 na kufunguliwa kesi yenye nambari 201 ya mwaka 2023 ambapo hukumu yake imetolewa jana Oktoba mwaka 2024. Ni taarifa kutoka huko Songwe. Hatimaye mahakama wilaya Momba mkoani Songwe imemhukumu miaka 30 jela Bahati Sing'wale mwenye umri wa miaka 33, mkazi wa kijiji cha Chiwanda wilayani Momba kwa kosa la kumbaka bibi mwenye umri wa miaka 79 na kupelekea bibi huyo kufariki dunia.